TZ. Safari ya mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imeshika kasi kwa vinara wa ligi hiyo Simba baada ya wekundu hao wa Msimbazi kuendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba imeibugiza Toto Africa mabao 3-0, hivyo kufikisha pointi 29 baada ya kucheza mechi 11 na sasa wamezidi mabingwa watetezi Yanga walio nafasi ya pili kwa pointi 8. Katika mchezo huo ulioendeshwa na mwamuzi Eric Onoka wa Arusha aliyesaidiwa na Khalfani Sika wa Tanga, Mohamed Mkono wa Tanga. Hadi mapumziko Simba walikuwa mbele kwa mabao 1-0. Bao hilo lilifungwa na kiungo Mzamiru Yasin aliyeunganisha vizuri krosi na pasi ya mshambuliaji Fredrick Blagnon kutoka Ivory Coast dakika ya 42. Mzamiru alifunga bao hilo akitokea kukosa bao la wazi dakika ya 35 baada ya kuunganisha nje kona iliyopigwa na Mohamed Hussein Shabalala. Bao lingine la Simba lilifungwa na Mrundi Ludwig Mavugo kipindi cha pili. Kipindi cha pili pia Simba ilianza mabadiliko baada ya Blogan kuumia na kushindwa kuendelea na mchezo. Nafasi yake ikachukuliwa na Mrundi Mavugo dakika ya 48. Dakika tatu tu baada ya kuingia Mavugo akaifungia Simba bao la dakika ya 51, bao maridadi kabisa kufuatia krosi iliyopigwa akimalizia pasi safi ya Mohamed Ibrahim na kiungo Mzamiru Yassin akawainua tena mashabiki wa Simba baada ya kufunga bao dakika ya 74 akimalizia kona ya winga Kichuya.